Ni mzuri, tunashukuru Mungu. Tumeingia robo finali, wachezaji wamepambana, wapo kwenye kiwango kizuri chenye ubora, wenye uhakika.
Kwa kuanza kwa kusuasua, kudraw, kufungwa mpaka goli 7.
Mpaka goli 7, hiyo ni kawaida yetu. Siku zote mimi naambia mashabiki, mashabiki sisi ni watu ambao hatuna shukrani. Shukrani yetu kama hivi leo goli 7. Ingetokea hapa labda tumefungwa au vipi, ungesikia wanalalamika. Tuwapeni pumzi, tuwapeni nafasi. Mchezaji anapokosea, kama una uwezo wa kumfuata, hebu mfuate, jaribu kumwambia bwana kuna tatizo gani. Huwezi jua labda ana stress, maisha, unajua tofauti. Yaani kila mtu anakuwa na stress zake za kimaisha. Anapokosea usiende kwenye vyombo vya habari ukamdhihaki mchezaji, inakuwa ipendezi, hujui anapitia wakati gani.
Kwani mwanzo Simba ilikuwa na stress.
Uwezi kwa mchezaji mmoja mmoja alikuwa hawako sawa. Kwa mchezaji ambao ukiwaangalia kabisa watu washazoea John Bocco akiingia kwenye 18 amwachi mtu. Lakini Bocco karibuni mechi karibuni 6 hatujaona chochote. Lakini mpaka dakika hii mimi naamini Bocco amerudi. Bocco namjua mimi. Mimi nasema Fetete, hakuna mchezaji Tanzania hii kama Bocco. Anapitia kipindi kama unavyomuona mgonjwa anaumwa, analazwa miezi 6 anarudi kwenye njia yake. Hivyo hakuna mchezaji kama Bocco. Naombeni mjue mashabiki wa Simba, hakuna mchezaji kama Bocco. Na yeyote aliyosema Bocco aachwe basi akamwache mkewe nyumbani ampe talaka, sio Bocco.
Sahihi kabisa. Pamoja.
Sikia furaha sana.
Mbona kama kinyonge kinyonge, hujaamini na timu yako?
Naiamini.
Huyo Peter Banda kawasha moto, Sakho kawasha moto. Wewe kama shabiki wa Simba unawaambiaje kuelekea kwenye mechi zijazo na mko nyuma kwa point 5 dhidi ya Yanga?
Hizo pointi tutazifikia na tutazipita.
Waambie mashabiki wa Yanga ambao wanahisi wao wanaenda kuchukua kombe msimu huu.
Wajipange, bado sana kuchukua kombe.
Okay, shukuru.